Ni msalaba. Mtakatifu Gaspari de Bufalo alisema, isikilize sauti ya Mungu chini ya msalaba. Katika matatizo isikilie sauti ya Mungu. Chini ya msalaba Mungu anaongea. Katika shida Mungu anaongea. Tuchukue mfano wa mwana mpotevu. Mwana mpotevu aliondoka, baba yake akampatia mali, urithi, akaenda nchi za mbali, akatapanya vitu, akubana matumizi, akuhesabu, akuwa na bajeti, hela ikaisha, kukaja njaa. Akatamani kula chakula wanachokula nguruwe, hakuna aliyempatia. Lakini Biblia inasema akapata akili. Baada ya kuja njaa akapata akili, akasema si nyumbani watumishi wanakula na kusaza, si afadhali nirudi nyumbani? Kumbe ile njaa, yale mateso ni Mungu anaongea. Alitaka afikirie. Katika shida tunafikiria, katika mateso tunafikiria sana, tunaumiza vichwa. Na ndiyo maana watu wengine wazungu kuna vitu wamevumbua kwa sababu ya shida walizonazo, kwa sababu ya kipindi cha baridi walichonacho, wakakuta wanavumbua mambo mengi ya kuleta joto kwa sababu ya shida. Katika shida tunafikiria sana, na Mungu hatuachi. Anaweza kaleta shida ili akusaidie, anaweza kaleta shida ili akusaidie. Mungu hatuachi. Pointi ya tatu, kusikiliza ni kujifunza. Kusikiliza ni kujifunza. Tunajifunza kwa namna mbalimbali kupitia uzoefu, experience, lakini tunajifunza kupitia kuambiwa. Kwa mfano, walituambia binadamu wa kale. Binadamu wa kale aliishi wapi? Binadamu wa kale, yani katika historia, ngoja Biblia niweke. Binadamu wa kale aliishi wapi kihistoria? Olduvai Gorge. Hapa hapa Tanzania. Yani kuna wengine wamesema hata Eden huenda ilikuwa hapa. Lakini kibiblia Eden tunajua ilipo, sivyo? Lakini kwamba si tuliambiwa, na hiyo jambo la kihistoria tuliambiwa. Kwa hiyo tunajifunza kwa kuambiwa, tunajifunza kwa kuambiwa. Kwa hiyo kusikiliza ni muhimu, kusikiliza ni kujifunza. Ninaomba katika maisha tusikilize. Luka sura 24 mstari wa 45, akawafunulia akili zao wapate kuelewa. Miaka iliyopita palikuwepo na mchezo unaitwa The Royal Hunt of the Sun. Ulihusu ushindi wa Spain dhidi ya Wahindi huko Peru mnamo karne ya 16. Katika onyesho moja, mtu mmoja alimpa mtemi wa Kihindi, chifu wa Kihindi, Biblia na kumwambia hilo ndilo neno la Mungu. Mungu anazungumza na sisi kupitia Biblia. Yule chifu akachukua Biblia akaiweka kwenye sikio. So, mbona sisikii kitu eh? Si umesema anazungumza na sisi kupitia neno hili, mbona sisikii kitu? Sema achana na kitabu chako. Lakini akuelewa. Kuna sikio la akili. Hivyo sikiliza kwa akili, fikiri, sikiliza kiakili. Listen intelligently. Baadhi ya wanafunzi wanaokosa maelezo ya mwalimu kwa kukosa usikivu, kwa kutozingatia na kutokuwa makini. Kutosikiliza ni tatizo kubwa linalohitaji kutatuliwa. Kuna kozi zinatolewa kama listening clinics, kliniki za kusikiliza. Kuna kozi zinatolewa vyuo vikuu kama talking cure, tiba ya kuongea. Sasa ili mtu umsaidie kuongea lazima umsikilize. Namna gani tunasikia kwa sikio la akili? Kwa mfano, Mtakatifu Inyasi wa Loyola alikuwa anafumba macho akisoma kipengele cha Biblia. Labda Yesu alichukua akaanza kusoma, Mwenyezi Mungu amenitia mafuta. Inyasi wa Loyola anaanza kufikiria jinsi Yesu alivyo feel na anasikia alipoweka chini na umati ulivyojisikia. Anajaribu kupiga picha, kuingia katika matukio yale ya zamani, na yenyewe ni namna ya kusikiliza kwa sikio la akili. Jaribu kumsikia Yesu anaongea wakati ule na jinsi watu walivyopokea.
Yesu ni mzibu wa masikio. Isaya sura ya 35 mstari wa 4 hadi wa 7, Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi, ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Yesu anazibua masikio. Naomba umuombe leo hii tutakapokuwa tunasali azibue masikio. Yesu ni mzibuaji wa masikio. Naomba tumuombe sana leo hii. Una mtoto akusikii, Yesu atazibua sikio lake. Una mme akusikii, Yesu atazibua sikio lake. Una bosi akusikii kazini, muombe Yesu azibue sikio lake. Kuna majirani hawakusikilizi, waombe Yesu azibue masikio yao. Kuna wateja hawakusikii, omba Yesu azibue. Yeye anazibua masikio. Alimzibua kiziwi akasema hefata. Na sisi tunapobatiza watoto tunaweka alama ya msalaba hapa kwenye sikio, tunasema hefata, funguka. Yaani masikio yasikilize vizuri. Kwa Kiruga aulire ataulirikana. Alafu tunaweka kwenye mdomo hapa efata, ishara ya msalaba, yaani agambe atagambisibwa. Yaani kuna kusema, lakini kuna kusema vitu havina maana. Ndio maana wao na methali nasema abureke ugamba ati mkumu kama agomukire. Sasa anayekosa la kusema sema mke wa mfalme amenenepa. Sasa hiyo ni point ya discussion sana, kula vizuri. Sasa anasema anything. Kwa hiyo tumuombe afungue masikio ambaye yasikilizi vizuri. Ni mwanafunzi masikio yake asikilizi vizuri, ayafungue. Ngoja nikwambie, mwanafunzi anayesikiliza vizuri anafanya vizuri mitihani yake, anayesikiliza vizuri. Na mwanafunzi goigoi asikilizi vizuri. Kuna watu wanasema kwamba kwa Kiruga akwatira rubao, yaani anashika mambo kwenye ubaoni, wakati mwalimu anaongea yeye anashika pale. Ina maana ni msikilizaji mzuri sana. Ukisikiliza, mwanafunzi akisikiliza vizuri sana atafanikiwa katika maisha. 85% ya tunayojifunza ni kupitia kusikiliza, ni kupitia kusikiliza. 85%. Anayesikia ni yule anayeelewa. Hiyo ni methali ya Kiafrika. Anayesikiliza ndiye anayeelewa. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu azibue masikio, na sikio alipiti kichwa. Mwongozo lazima amsikilize kiongozi, mtoto lazima amsikilize mzazi, mwanafunzi lazima amsikilize mwalimu. Sikio alizidi kichwa. Pointi ya 4, kusikiliza ni kusikilizana. Naomba turudie, kusikiliza ni kusikilizana. Kusikiliza ni kusikilizana. Kuna mwanaume mmoja alikuwa anasoma gazeti, akamwomba amsomee mke wake utafiti uliofanywa. Mwanaume akasoma. Utafiti umegundua kuwa wanawake wanaongea maneno mengi mara mbili ya wanaume. Aliposema hivyo, mke wake asema, tunasema maneno mengi kwa vile tukisema mara ya kwanza hamsikii. Hapo mume wake akauliza, hivi unasemaje? Alikuwa asikilizi. Mwanamume alikuwa asikilizi. Kuna watu wenye masikio lakini hawasikilizi. Kwa sababu hawasikilizi, kusikiliza sio one way, sio njia moja. Kusikiliza ni njia mbili. Kusikiliza ni kusikilizana. Yaani unaongea, anakuwa msikilizaji, baadaye anakuwa muongeaji, wewe unakuwa msikilizaji. Mnabadilishana kwa sababu ni njia mbili, sio njia moja kusikilizana.